Manake Lucky Boys anatoka Magogo, Lucky Boys hiyo hiyo anatoka yule Jimmy Ngala, goalkeeper wa Bata Bullet ya Limuru, sio mchezo. Nikafika Malindi Starfish, nikapewa timu. Kwa kweli timu ilikuwa chini. Nimekaa kule 1995, 96, 97, timu ikaingia Provincial League, ilikuwa chini kabisa. Nikipatiwa mimi ilikuwa Division 1. Na nikapewa challenge ya kwamba ikiwa wewe ni kocha kweli weza kumfunga Alaska, basi wewe sisi tunakuchambua wewe ni champion. Nikamwambia haina tatizo. Nikaselect timu yangu, nikaanza kuipa mazoezi. Lakini kwa bahati nzuri kwa wachezaji wazuri wa Malindi, they don't have an experience. Nikabidi nichukue wachezaji kutoka wapi? Mombasa. Wachezaji sita nilichukua kutoka Bilima. Sita wakaja kuipa ninino ile. Na hawa sita wenyewe walikuwa bado wako shule, nikawafanyia transfer wakaja kusoma Malindi High School. Wakawa wako Malindi High School, lakini klabu wanaocheza ni Starfish. Starfish Mwenyezi Mungu akajalia ikawa vizuri na viongozi wao wakapenda. Sasa tukawa tumebakisha mechi moja, deciding match. Tukaahidiwa kwamba if you win this game you will play Moi Golden Cup. Assignment sasa ya kuwa mwalimu, ilikuwa assignment kwa player, sasa anapewa assignment kwamba wewe kama coach ukimfunga Alaska, hii ndio zawadi tutakupa. Basi katika mafundisho yangu Mwenyezi Mungu akatakabalia wale Alaska tukawafunga 1-0, na Starfish haijawahi kumfunga Alaska hata siku moja, lakini sisi tuliwafunga 1-0, tukaingia Moi Golden Cup. Ikawa timu ya kwanza ya kutoka Provincial League kuingia Moi Golden Cup. Na unajua ukishinda Moi Golden Cup unawakilisha nchi. Basi mechi yetu ya kwanza tukacheza na Rivertex ya Eldoret. Mechi yetu ya kwanza tulicheza na Karuri Thunderstorms kutoka Juja. Ikija ikachukua 3-1 ikaenda zake Malindi. Wakaja Rivertex wakachukua 2-1 wakenda zao. Na wao walikuwa wanacheza kikombe klabu bingwa washindi barani Afrika, wakenda zao. Tukaorganize, nikaomba maofficial wangu tuorganize tupate build up match strong. Tukaletewa Mahmoud Abbas alipokuja, wale jamaa Malindi wajuana naye, ikaja AFC Leopards ikacheza build up match na Starfish, tukaenda 0-0. Unaona? Alafu tukapata tena build up match na Simba Sports Club ilikuwa imekuja Mombasa kucheza build up match, ilikuwa ienda zake sijui wapi, nayo ikaja Malindi, nayo tukacheza nayo ikatufunga 2-1. 2-1. Sasa tukaingia katika Moi Golden Cup. Kuingia Moi Golden Cup, mechi yetu ya tatu sasa ikawa sisi na Bandari Mombasa Stadium. Umenipata? Lakini na Bandari wanajua ilikuwa kwa imeiva, kuna kina Ambrose Ayoi, kina Wycliffe Wanyango, wote wametoka FC Leopard, wametoka Scarlet, wamekuja wapi? Wamekuja Bandari. Basi katika ile play yetu ya sisi na Bandari, Bandari akatufunga moja. Tukarudi zetu Malindi. Baada ya hapo nikarudi tena kufundisha nini, Frere Town FC, Black Santos ya Frere. Nikawafundisha, nikaweka pale mahali ilikuwa wanataka di national wide ile wanasema NSL Division 2. Nikawapeleka pale, wakakaa wako pale, hawakuingia season hii, wako pale. Baada ya kumalizana na hiyo, nikachaguliwa kama chairman wa Kisauni Youth Football Association kusimamia vilabu. Nikasimamia vilabu 31. Katika kusimamia vilabu 31, cha kwanza nilichokifanya nilihakikisha hizi klabu zote zimekuwa register katika FKF Development Football hii tunaita, kwa sababu Kisauni ilikuwa na vilabu vitatu tu ambavyo viko katika FKF, ni Kongowea, Kisauni United, naweza kusema na Baobab, ndio vilikuwa katika FKF na Nyali Striker. Unaona eh? Nilivyochukua ile nafasi vilabu 31 nikaviregister, nikatengeza ligi, halafu wakati mbunge wa Kisauni akiwa Ali Hassan Joho, tukamwandikia barua Ya kwamba katika CDF hatuwezi kutengea budget ya sports tuweze kufanya ligi, na kweli alikubali Mheshimiwa Joho na akatupatia 500,000. Katika klabu 31 kila klabu ilipata mipira miwili miwili ya kuchezea ile tournament. Shona, eh? Tukaenda first round ya hatua ya knockout wakatoka, tukabakisha finali ikaingia kati ya Bilima na Baseno, ikachezwa Adija School finali. Shona, eh? Mshindi akawa ni Bilima, amemfunga Baseno. Hapo. Mara tournament nyingine ambayo nilitengeneza ni Eastern Super Sport ile ya Nairobi, ikaja ikachezwa Bilima Ground, one day tournament, asubuhi mpaka jioni, timu 16. Mshindi akawa timu moja inaitwa Kikulacho kutoka Kongowea, ikachukua 50,000 na ile ya pili ikachukua 20,000, na ya tatu ambayo ilikuwa ni timu ya shule ya youth ya Kisauni High School nao ikachukua 7000 ambayo ndio ilikuwa tournament imepanga. Baada ya hiyo tournament nikajaribu kuleta masomo ya makocha wasome ili waweze kuwafundisha zile vilabu na wachezaji. Kwa kweli tukafanya masomo ya kwanza yalifanyika Kisauni High School 2009. 20 masomo ya kwanza. Hao makocha wanaozungumza hivi sasa wengine wote walisoma hapo 2009. Baada ya hapo tukafanya tournament nyingine ni 2013, 2011, 2013, 2011. 2011 tulipofanya ile tournament nikapeleka klabu 25 kusajiliwa kwa FKF kwamba hizi ni klabu genuine. Ya kwanza ikawa Bakarani Striker, ya pili ikawa Junda Striker, ya tatu ikawa Kishada, ya nne ikawa Montana na Mantubila. Simeleka, eh? Hizo ni klabu ambazo na Mshomoroni, hizo ni klabu alikuwa haziko katika FKF kutoka Kisauni. Ushaona, eh? Zikaingizwa hizo. Kulikuwa na aitwa nani hawa? Annex alikuwa hawamo, wakaingizwa. Shimo Prison alikuwa hawamo, wakaingizwa. Shanzu United ilikuwa hawamo, wako kwenye Kisauni Youth, wakaingizwa katika FKF League. Umenipata vizuri? Baada ya hapo nikaongoza, niliposimama 2011 kama chairman wa sub branch wa FKF ya Mombasa, nikaanguka, nikaona wacha nikae, nivute pumzi, nitulie. Baadaye nimekaa 2011, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 2019 nikachaguliwa chairman wa Kenya Football Coaches Association. As we talk now, mimi ndio chairman wa makocha wale Coast Region, ndio chairman wao. Saa hii nilipewa barua 13th 23rd March 2018 officially kutoka Nairobi, nikaikubali na nikachukua. Na nilipopatiwa ile barua nikakaa na ile kamati yangu ambayo nimeichagua, ushaona, eh? Kama Lenjo ambaye ni katibu mkuu ambaye ni instructor, Hamadi Kai ambaye ndio vice chairman ambaye pia ni instructor, na yule Kialo ambaye yuko ndio alikuwa treasurer, na mama mmoja aitwa Mwanajuma Bendego ambaye kwa sasa yeye ndio chair lady wa makoche kule Kwale, ndio alikuwa katika squad yetu. Shaona, tukakaa na hao mkutano wa kwanza na rais wa makocha Kenya pale Blue Room, tukatawaza, tukapanga program, tukamaliza Kenya. Kwa kweli nilipata mtihani mkubwa kwa sababu umepewa mamlaka lakini mfukoni hamna kitu, you have to sacrifice. Shaona, eh? Lakini niliomba Mungu kwa sababu nina experience ya kutosha. Cha kwanza nilifanya, niliweza kwenda Kilifi County na kutoa statement katika magazeti. Kilifi County wakaitika vizuri, na Mombasa pia wakaitika vizuri, na Kwale na Voi wakaitika vizuri, na Lamu. Kwa hivyo masomo yangu ya kwanza nilianzisha 2018 kule kwaitwaje, 2019 kule Kaloleni nilipata makocha 34, ikabidi niwaganye session mbili. 34 ni watu wengi sana. Ushaona, eh? Hata timu mbili huwa haifiki 34, huwa ni 22. Basi nikagawanya hiyo, wakafundishwa one week, wakafanyiwa examination, Wakapasi. Tukapeleka majina yao na result zao Nairobi, ikaja certificate kutoka Nairobi. Sikujua moja ningewaonyesha ile certificate original ambayo Kenya government wame recognize. Hapa nazungumza, Ministry of Sports imenipa leseni ya kuweza kuendesha masomo yale ya, mimi sio mwalimu lakini nina leseni, nina cheti cha kuweza kuitisha masomo hapa watu wakasoma. Alafu uzuri ni kwamba ni mna instructor 6 qualified. Wa kwanza ni Mohamed Eri ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Kenya. Wa pili ni Babu Rajab ambaye ni kocha pekee Kenya nzima wa beach soccer. Umeelewa vizuri? Wa tatu ni Ibrahim Kingunge ambaye huyu ni kocha wa Kenya Youth Teams. Alafu wa nne nina Daniel Lenjo ambaye huyu ni Egypt trainee, unaona, ambaye amefundisha Bandari kwa muda mrefu, Bandari B, Bandari Youth. Alafu nina Mohamed Kai ambaye ni veteran huyu. Makocha instructor wangapi? Watano. Nilipotoka hapo nikafundisha makocha wengine pale uwanja wa Mbuzi. Mimi ni mmoja katika nilio initiate ule uwanja ukatengezwa wakati Abasi ndio waziri wa michezo wa county. Nikapeleka pale masomo, hayo ikawa masomo ya pili. Masomo ya tatu ya ukocha kapeleka Mwahima Stadium kule Likoni, karibu makocha 30 wote wana vyeti. Nilipotoka hapo nikaja masomo waitwaje, Freetown Hall, wakaja mwanafunzi. Nilipotoka hapo nikaenda Mariakani, kuna makocha, kuna kina Green Buffaloes huko, kuna Mariakani Stars huko, wakasoma. Nilipotoka hapo nikatakana niende Kasemeni Kinango, makocha kule pia ukaenda wakasoma. Nilipotoka hapo ukienda Chasimba, hiyo ni Kwale County ujue. Nilipotoka hapo nikaingia Voi. Tatizo la Voi ni kwamba performance ya makocha ilikuwa chini, hawakufika ile idadi ambayo yatakikaniwa. Manake the worst you can take a training of coaches ni makocha 15, hiyo ndio ya chini, lakini wale walikuwa chini zaidi 10, ikawa ni ngumu. Hatuwezi kufanya accommodation kwa makocha 10 na kuna timu 24. Kwa hivyo masomo hayakuweza kufanya nini, kufanyika. Sijui nimeeleweka mpaka hapo. So katika mpira haya ndio ilikuwa maisha yangu. Sina biashara nyingine ama sina shughuli zingine, ni hiyo. Kwa sasa mimi ndio chairman wa Kenya Football Coaches Association Coast Region, nawakilisha Coast Region. Mpango nilionao sasa, baada ya yale masomo ya 2021 kama sikosei ama 2019 ya C yaliyofanyika Tononoka, sasa na program ya August ya masomo ya wale waliochukua basic wote warudi waende wachukue D ili waweze kupata kibarua. Kwa basic qualification coaching course huwezi kuajiriwa kwa klabu iliyoko Division 1 ama Provincial League, lazima uwe na D license ama C, wewe tayari umekuwa ni mzuri. Sijui nimeeleweka? Manake ile basic qualification coaching course ni kama vile wewe umeenda nursery school. Sasa inabidi uende wapi? Primary. So this lazima uende primary. This is a local coach, primary coach, provincial coach, national coach, alafu na kwenda professional coach. Lazima hizi stage 10 upate at least ngaa 5 uweze kuwa juu. Ndio pale unaona makocha wengi waliosoma kwa sasa kuajiriwa ni ngumu kwenye club, kwa sababu masomo yake bado yako wapi? Yako chini. Hawezi pewa klabu ambayo yacheza ligi ya safiri huku na huku. Lazima wakae mezani wajadiliane, vyeti vyake ndio vitazungumza analipwa kiasi gani. Nikupe mfano, nilipoenda Malindi walivyoona vyeti vyangu ndio tulikaa mezani, nitalipwa vipi, talala wapi, transport ya kwenda Malindi na kurudi. Tumeelewana vizuri? Na unaona nilivyoenda Freetown tulikaa mezani, wao wanajua, hata sasa wakisikia wanajua. Tulipokaa mezani nikaonea imani kwamba okay, nitakuwa nikija mwenyewe, lakini every month this is amount.
Kana mkataba. Lakini makocha wengi wanaona wakisoma hapa kidogo, waulize kama wanalipwa, utakuta hawalipwi, wao ndo wanatoa chao mfukoni. Na sio hivyo, inatakikana kocha awe analipwa, kwa sababu iko ni kama mwalimu, unaona, na performance katika timu inatakikana ionekane. At the same time kocha una majukumu ya kuangalia ni player gani mzuri anaweza kuja. Sasa sisi tatizo letu la mkoa huu wa Pwani, makocha hatutaki kusoma, na hii naithibitisha kwa sababu nimeona kwamba makocha kutoka nchi za nje, sio Ulaya, kutoka nchi za nje, amekuja Mkwasa yule wa Uganda, amekuja hapa, amebadilisha Tusker, amebadilisha Bandari, amebadilisha klabu aliyokwenda. Kwani yule amesoma wapi? Kwa nini na sisi tusisome kama makocha tukaweza kubadilisha vilabu vyetu? Foreign coach akija hapa huwa amekuja na stakabadhi za uhakika, na anachofundisha ni vile kuona kwamba, kwa sababu katika football kuna vitu vitatu. Cha kwanza, see, give the players priority. Cha pili ni nini uliona makosa yake. Cha tatu unamuingiza kwa system ambayo wewe unataka acheze, then the performance will be high. Narudia kusema ya kwamba sisi ikiwa tutaendelea kuangalia Uingereza tufundishe vilabu vyetu, hatutoi mchezaji wa taifa mpaka kesho, mpaka kiama kije. Lakini tukirudi kusoma tukajifundisha wale makocha waliokuja mwanzo wa Ujerumani, what is football, what is the meaning, sisi tuweza kutoa timu nzima yote ya Harambee Star sisi peke yetu. Tatizo tulionalo hivi sasa, watoe wachezaji 11 wapeleke Nairobi for trial, watarudi wote 11. Wana weakness ya fitness kwanza, akienda mbio mara mbili ametoa pumzi hali ya juu, sijui imeeleweka. Physical nini? Fitness. Na without physical fitness football you cannot play. Lazima uwe physical fit. Kuna flexibility lazima mchezaji awe nayo, alafu brain lazima uwe na akili timamu. Umejisimamisha wapi, umeposition wapi, unatoa wapi, unatoa unaangalia kabla hujatoa utatoa wapi. Sisi zote lazima mchezaji ufundishwe. Sasa ikiwa kocha wako hivi vitu hana, wewe utacheza timu ya taifa kweli? Huwezi kucheza timu ya taifa, huwezi kwa sababu education yako katika uchezaji wako ni ndogo, na hapa itakana education kubwa. Uiangalie timu ya Kenya ilipocheza na Egypt, ilipokwenda kule Egypt, sijui katika tournament gani, fullback wa Harambee Star mpira kucontrol wampiga muundi. Unaona kama ni nini sasa? Si tumeelewana vizuri? Kwa hivyo hivi sasa majukumu zaidi ni kwa vilabu na wale makocha, lazima wasome, na mchezaji lazima akubali, si angalie kwa TV aseme mimi nitafanya hivi. It's not easy. Yule uliomwona akifanya, lakini kuna siri chini ameifanya na kocha wake. Amefundishwa speed work, amefundishwa kuinua vyuma kidogo, amefundishwa cycling, amepelekwa beach. Je, wewe ushafanya yote? Hujafanya. Umepelekwa raundi mbili tu, kesho asema mimi siji. Sasa how can you play football? How can you be a player? How can you be kama star? Sisi tulikuwa tunatoka road work. Nisikize vizuri, tunatoka road work hadi ya skuli mpaka prison pale, tunarudi. Sijui umeelewa? Tunatoka wapi? Hadi ya skuli Snake Valley, tunagonga prison, tunarudi zetu, tunaendelea na mazoezi, na asubuhi tuko Bahari Club ama tuko wapi? Public beach, tunafanya mazoezi. Na zamani ilikuwa watu wanapigania namba. Sasa wewe lala tu, ukija namba yako iko kama mkate wa bofulo kwenye mfuko, ukifika unatoa wala wana nini. Lakini zamani ilikuwa unapigania namba, kila mtu anapigania namba, he wants to show his performance. Atachezaje mpaka aonekane, mpaka kocha ampe chumba na mwingine yuwacheza kile chumba hataki kukitoa, sio kwa mdomo, unamweka nje tu, atupe sababu ya kumweka nje. Huna sababu ya kumweka nje, atacheza. Wewe utacheza lini? You have to fight. Lakini sasa wewe fulana yako ukija imewekwa iko hapo, ukija wavaa wewe waingia, wafanya vitu havieleweki, kocha akwambii chochote, kesho mazoezi.
Na hakuna mazoezi ya saa 12 kasirobo. Wacha niachie hapo, hakuna mazoezi. Asante.
Asante sana, asante sana ndugu Yusuf Harubu kwa mchakato mzima wa safari yako hii ya mchezo wa mpira. Kwa hakika ni safari iliyokuwa na mafunzo mengi sana, wacha kwa msikilizaji bali kwa mchezaji mwenyewe. Ni safari ambayo kwa hakika inataka mtu akae aisikilize mara kwa mara, na kupongeza kwa juhudi zako, na Mwenyezi Mungu awe na wewe akusaidie katika sehemu ndogo kabisa uliobakisha, kwa sababu sasa wewe tayari ni mtu wa kuweza kuzalisha, na tutakutarajia siku za usoni tuone matunda yako insha Allah. Ndugu Yusuf Harubu, katika zoezi hili la kutaka kuurisha umma wetu, kwa sababu umma wetu una historia kubwa sana huko nyuma, kutoka kwa mabingwa waliopita ambao wengi hatukuwaona, lakini twasikia sifa zao, lakini walipandisha daraja ya mpira ya Mombasa ikawa ya hali ya juu. Tukiwa bado matarajio yetu, tunatarajia kwamba tupate mazao ya hawa vizazi vyetu vinavyokuja. Wasia wako ni nini kwa wachezaji wetu? Kwa sababu mpira sasa hivi uko hali mbaya, umezorota vya kutosha na umetupa mafunzo mbalimbali kwa watu ambao watakuwa wana moyo kutaka kupandisha ile daraja ipande juu. Unawapa wasia gani vijana ambao sasa hivi ndio matarajio yetu? Kidogo tupe wasia kwa hawa vijana wafanye nini?
Vijana nawapa wasia kwamba kwanza wajishughulishe na mazoezi, wahakikishe kwamba wanafanya mazoezi yanayotakikaniwa yake binafsi na ya mwalimu anayemfundisha. Pili, viongozi wa vilabu wajiepushe na siasa za mgawanyiko. Sijui mimi ni wa nani, sijui mimi ni wa nani, sijui mimi ni wa nani. Hii ndio imeleta matatizo makubwa kabisa mkoa huu wa Pwani, inkuwa hata mpira wetu sasa umeshuka kabisa, wala haupendezi. Kwa hivyo ikiwa tunaweza kulirekebisha hili, tukaungana tukawa kitu kimoja, tukarudi kama tulivyokuwa mwanzo, sisi tutarudisha wachezaji wetu kwa hali ya standard ya hali ya juu. Lakini leo wewe unaona wachezaji wanaingia kwenye shughuli hizi ndogo ndogo kwa sababu hawajakamilika, hawajapata mwongozo mzuri. Sasa ningeliwaomba wafanye mazoezi kwanza wao wenyewe binafsi, yawashibishe, kisha wafanye mazoezi ya timu ya mwalimu ambaye anasikia, kisha lazima wawe na interest, kisha wawe na malengo, anacheza kutaka kufanya nini, anataka kutenda wapi, anataka kuwa nani. Hii itaweza kusaidisha. Bila hivyo maskini na masikitiko makubwa.
Asante sana ndugu Yusuf Harub kwa mchango wako na upambanuzi wako ambao kwa hakika hauna masuala yoyote, umefahamika vilivyo kwa msikilizaji. Pengine una lipi la kuongezea kuhusu hili zoezi la ukusanyaji wa historia yetu ya mpira katika mji wa Mombasa, ambao kwa hakika ni jambo ambalo lilikuwa limekosekana, na leo tumekuja na fikra kama hii katika mujitamaa wetu, na sasa bila shaka ni lazima ili ulete manufaa tuungane mkono pamoja, tushirikiane, watu wajitokeze kueleza wale wenye kumbukumbu. Una lipi la kuongezea kuhusu swala hilo?
Niseme hivi kwamba historia siku zote ndio inayojenga, kwa sababu hata ukiangalia sisi twaishi kwa historia, wenzetu walifanyaje na wenzetu ilikuwaje. Tatizo ni kwamba baada ya hii historia au ile historia ya mtu akiondoka, huwa hakuna mtu aliyohifadhi na hakuna mahali weza kuipata. Hii ndio shida yetu. Lakini kwa kweli jambo ambalo wataka kulifanya la kuweka historia ya Mombasa ama ya mkoa huu wa Pwani itakuwa ni jambo zuri kwa vizazi vijavyo, kwa sababu hakuna kitabu kinachoeleza historia ya Mombasa hususan ya michezo.
Historia ziko nyingi, lakini ya michezo hakuna hata moja. Kwa hivyo wakati unapotengeza hichi kitabu itakuwa ni kumbukumbu nzuri ya vizazi vinavyokuja, kwa sababu kwa mfano kama sasa ukimtaja mchezaji wa zamani kama Kadiri Fara, watu wanakuwa na maswali mengi, Kadiri Fara ni nani? Ni alikuwaje? Hawaelewi. Lakini itakapokuwa imetengezwa historia itakuwa ni nzuri, kwa sababu watu watafahamu kwamba Kenya timu ya taifa ilikuwa haiendi bila ya timu ya Mombasa, bila ya wachezaji wa Mombasa, na wachezaji wa Mombasa ilikuwa ni muhimu, ni natural ball control. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu wao kuchukuliwa wengi katika kipindi kile. Sasa watafahamu kwamba pia watasoma historia ya kuelewa kwamba nini kinachosababisha mpaka mpira wetu kumalizika ama kuisha ama kufikia kiwango pia kuchukuliwa timu ya taifa hatupati nafasi ile. Ni nini chanzo chake ambacho sasa ukisoma ile historia itakuwa unaweza kuelewa nini yatakikana tufanye. Nikiongezea labda niseme kwamba tumuunge mkono huyu ndugu yetu anayetaka kufanya kitabu hichi ama ambaye anayefanya jambo hili, tumpe nguvu na tumpe moyo. Na kwa yoyote yule ambaye ana historia ya mji huu wa Mombasa ama mkoani Pwani, ajaribu kuitoa historia hiyo ili iweze kutengezwa kitabu ambacho kwamba kitawasaidia kizazi kijacho. Mwito wangu mimi ni kwamba utakapopigiwa simu uulizwe maswali juu ya swala hili na kuomba uitoe historia nzuri na ndefu inayokuhusu wewe na inayohusu uchezaji wako wa mji huu wa mpira katika mji huu wa Mombasa.